Alafu kuna sehemu nyingine wanasema eti kuna ndizi huko mwisho wa mlima kabisa, kuna ndizi. Eti ukila unapotea njia, hurudi. Sasa ina maana gani hiyo? Na kama walikuwa wanafahamu hilo, kwa nini wapeleke watoto?
Kufuatia tukio la mwanafunzi wa shule ya sekondari Bagara wilayani Babati anayefahamika kwa jina la Joel Johanes mwenye umri wa miaka 14 kudaiwa kuwa alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha katika mlima wa Kwaraa, wananchi wanaoishi pembezoni mwa eneo hilo wamedai ya kuwa mlima huo huwa una asili ya mauzauza ya kimizimu. Mmoja wa mwenyeji aliyefanikiwa kupanda hadi kilele cha mlima huo amesema katika eneo la kilele cha mlima huo kuna migomba yenye ndizi na endapo mtu yoyote atachukua ndizi hizo na kuondoka nazo huwa yupo katika hatari ya kupotea katika msitu wa mlima huo. Kadhalika, mwenyeji huyo ameongeza kwa kusema katika kilele hicho kuna maji ya ajabu ambayo yana rangi ya njano, ambapo licha ya kutuambia maneno hayo ametupatia picha hii inayoonyesha uhalisia wa maji hayo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Alafu kuna sehemu nyingine wanasema eti kuna ndizi huko mwisho wa mlima kabisa, kuna ndizi. Eti ukila unapotea njia, hurudi. Sasa ina maana gani hiyo? Na kama walikuwa wanafahamu hilo, kwa nini wapeleke watoto?
Kwamba juu kuna mgomba.
Nadhani si tunaenda wote. Wanasema kuna sehemu kuna migomba, hatujafika huko sisi.
Wanaokuambia hivyo ni akina nani?
Hata wao wanapandisha. Na wenyeji hapa hapa wanatuambia kuna sehemu ambayo ndizi zimeiva, ukila tu unapotea.
Tulipopandisha mlima kule juu sana sana ndo yale maji ya njano tuliyakuta. Pia tulienda juu zaidi tukakuta kuna vinyesi vya nani vya tembo vikubwa, tulikuta tukaona kuna tembo anatembea kule na miti imeangushwa, miti mikubwa. Hatujajua imeangushwa na nini, lakini inawezekana ni hao tembo ndo wameangusha. Miti mikubwa sana imeanguka kule juu. Na sana sana kitu ambacho tumeona kule ni hayo maji ya njano na ile migomba. Sema kwenye ile migomba tukufanikiwa kufika, maana ile migomba tuliiona kwa ng'ambo hivi, sisi tulikuwa tunapita upande huu, yenyewe tukaiona kwa ng'ambo ya pili hivi migomba kabisa. Sema kule ilikuwa mbali mbali kidogo, tuliangalia tu kwa mbali. Hatukuweza kufanikiwa kufika kule kwenye ile migomba. Wenyeji wanasema kwamba ile migomba inatakiwa ukifika kule inakuwaga na ndizi, lakini zile ndizi inatakiwa ule kule kule. Ukizibeba wanasema unaweza ukapotea njia ukashindwa kufika huku ukapotea, yani ndio jinsi wanavyosema wenyewe. Kwa hiyo ukifika zile ndizi kama utakuta kule, kama utafanikiwa kuzipata inatakiwa ule tu kule kule umalize, usibebe.
Kuna maajabu gani kwenye hayo maji licha ya rangi yake?
Yani kuhusiana na yale maji maajabu yake siwezi elezea sana, maana sijazingatia sana. Tulipofika pale tulikuwa wengi tunatembea. Sasa mimi nilifanikiwa tu kuyapiga picha nilivyoyaona pale, nikaangalia tu then nikapiga picha, lakini kuyachunguza sana sana sijachunguza sana, ila niliweza kufanikiwa kuyaona kama ni ya njano na yanachuruzika hivi yanapita. Ndio hivyo nilifanya kuyaona. Tukapita pale tukaendelea na kupandisha kule juu.
Mlitumia muda gani kupandisha mlima?
Kupandisha nafikiri tulitumia masaa 3 na kidogo kama sikosei, maana tulitoka hapa hivi saa 3 na madakika na tukafika kule saa 6 kama na dakika kidogo hivi.
Ushasikia kesi za watu kupotea kwenye huo mlima?
Kuhusiana na kesi za watu kupotea kule juu, nilisikia sikia tu hapa wanasema kuna mtoto sijui alipotelea na yeye huko juu alipandisha akapotea akakaa siku 3. Alafu baada ya hapo watu wakamtafuta, wakaja wakampata, wakamkuta tu amekaa yuko na mbwa, hajafanyika kitu, hajaumia wala nini, yuko vizuri tu. Ndio nilivyosikia habari nyingine za kuhusiana na huu mlima.
Yale maji ya njano yana maajabu yake, nimeyaona pia. Kwanza yale maji ni mazito. Ya, ni mazito, ni kama tope fulani hivi. Ni maji lakini sio tope, ni maji. Lakini ya njano na yana tope fulani pia, yana mnato, yananata pia. Na yateremki kwa kasi, yako taratibu. Ya, yanaenda taratibu, yanashuka taratibu. Na yako sehemu nyingi, yanatoka pande huku na huku na huku. Hayako sehemu moja. Ndio.